أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammad صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Alqaidatu rabi'atu, msingi wa nne katika kitabu chetu hichi kinachosema ashru qawaidi fi tazkiyati nafsi, misingi 10 katika jambo la kuitakasa nafsi. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhana, tunaendelea na darsa yetu ya kitabu hichi, na leo tunaingia katika msingi wa nne, ittikhadhul uswati wal qudwati, kufanya kigezo na wa kumfuata ambaye ni Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Qala Allahu azza wa jalla, anasema Allah azza wa jalla, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwa hakika amekuwa kwenu nyinyi au amekuwa kwa ajili yenu nyinyi au pamekuwa kwa ajili yenu nyinyi fi rasulillahi, kwa mjumbe wa Allah, uswatun hasana, amekuwa kwamba ni kigizo chema, kwa maana pamekuwa ni kigizo chema kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, kwa maana ni kigizo chema chenye kufuatwa, lakini si kwa yoyote, bali liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir, kwa yule ambaye mwenye kutaraji kumtaraji Allah subhanahu wa ta'ala kwamba iko siku atakutana naye na atamlipa, wal yawmal akhir, na akataraji siku ya mwisho kwamba yeye atakufa na atafufuliwa, atakwenda kusimamishwa mbele ya Allah katika siku hiyo. Wa dhakara Allah kathira, na akawa anamtaja Allah kwa wingi. Huyu mtume wa Allah kwake yeye ndiyo kigizo chema na ndiye ambaye atakayekuwa wa kumfuata. Qala Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, anasema al-Imam Ibn Kathir fi tafsirihi, katika tafsiri yake, tafsiri Ibn Kathir, ukenda katika juzuu ya 11 ukurasa wa 133, kuna maneno al-Allama Ibn Kathir anasema hadhihi al-ayatu al-karima, hii aya ambayo ilikuwa karim, ilikuwa tukufu, aslun kabir, ni msingi ambao ulikuwa mkubwa, fi taassi bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, katika jambo la kujigeza na mtume wa Allah, katika jambo la kumfuata mtume wa Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, fi aqwalihi, katika kauli zake mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe unatakana uangalie kauli hizo ili ujigeze nazo na uzifuate. Wa afalihi, na katika vitendo vyake, wa ahwalihi, na katika hali zake zote. Kwa maana wewe unatakana umwangalie mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtume katika kauli zake alikuwa akizungumza kauli zipi na akaelekeza kwamba watu wazungumze vipi, na katika vitendo vile vile kwamba mtume alikuwa akitenda vipi na alielekeza kwamba watu watende vipi, na katika hali zake mtume sallallahu alaihi wasallam umwangalie kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam hali zake zilikuwa vipi na akaelekeza kwamba watu wawe katika hali zipi. Kwa maana aya hii ni msingi ambao ulikuwa mkubwa sana katika jambo la kujigeza na katika jambo la kumfuata mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Waqala al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, na akasema Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, qala qaumun ala ahdi an-nabi, walisema watu katika zama za mtume sallallahu alayhi wasallam, inna nuhibbu rabbana, kwa hakika sisi tunampenda Mola wetu mlezi muumba wa kila kitu. Faanzala Allahu ta'ala hadhihi al-ayatu, Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya hii inayosema, qul, sema Muhammad, waambie, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi kweli mwampenda Allah subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni, basi nifuateni mimi, yuhibbukumullahu, Allah subhanahu wa ta'ala na yeye atakupendeni. Ikiwa kwamba kweli nyinyi mwampenda Allah jalla jalaluhu, basi mfuateni mtume wa Allah, Allah na yeye atakupendeni. Sasa kuna watu wao wanajidai kwamba wanampenda Allah, waliposhushiwa aya hii wakakataa kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika vile vile kuna watu wanasema wao wana mapenzi ya mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiambiwa basi hebu mfuateni mtume huyo, hawako tayari Wao kumfuata mtume huyo, hawako tayari kumfuata mtume huyo. Kwa nini hawako tayari? Kwa sababu wao wanayo mambo ambayo walikuwa wako nayo, mambo ambayo ya uzushi, mambo ambayo ya bid'a. Kwa hiyo hawako tayari kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Akhrajahu at-Tabari, hadithi amesimulia al-Imam at-Tabari fi tafsirihi, katika tafsiri yake. Ukienda katika tafsiri al-Imam at-Tabari juzuu ya 6 kurasa 322 utakuta hayo. Sheikh akasema fattiba'u rasul, basi jambo la kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam, wataasi bihi, na jambo la kujigeza na yeye mtume sallallahu alaihi wasallam, dalilun ala sidqi mahabbati llahi ta'ala, ni dalili juu ya ukweli wa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake ni dalili ya kwamba wewe kweli wampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna ittibaa wal iqtidaa bin nabii, kwa sababu jambo la kumfuata mtume na kujigeza kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, wasaira ala sunnatihi wasaira ala minhajihi alqawim, na vile vile kwenda katika ile njia yake na mfumo wake ambao uliokuwa wasawa, uliokuwa imara, huwa ainu tazkiya, basi hilo ndio jambo ambalo la kujitakasa, na kujitakasa huko ni kujitakasa ambako kulikokuwa kukuu kabisa. Wala yumkin alwusul ilaiha, wala haitowezekana mtu kufika katika jambo la kuitakasa nafsi yake bighairi ma jaa bihi rasul, ikawa kwamba hakuyafuata wala hakushikamana na yale ambayo alikuja nayo mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Hatoweza mtu huyo kuweza kujitakasa nafsi yake na kuweza kuiweka nafsi yake katika pahala ambapo alipokuwa pasawa, isipokuwa mpaka pale ambapo atakapomfanya mtume wa Allah kuwa ndiyo kiongozi wake, atakayemuongoza katika kauli zake, atakayemuongoza katika vitendo vyake, atakayemuongoza katika hali zake zote. Huyu ndiyo atakayeweza kujitakasa nafsi yake. Wayuhdithu a'immatu dhalal, na huzusha wale maimamu ambao walikuwa potovu, fi kulli zamanin, katika kila zama, turuqan munkaratan, huzusha njia ambazo zilizokuwa zenye kukanywa. Yudaa fiha, hudaiwa katika njia hizo, annaha tuzaki nufus, kwamba njia hizo mtu akizipita kwamba zinatakasa nafsi, huzusha njia hizo. Watuhadhibu alqulub, na hulea nyoyo, zikawa nyoyo hizo kwamba zipo katika akhlaq zilizokuwa nzuri na zipo katika hali iliyokuwa nzuri. Watuqawi asilata billahi, na kutia nguvu yale mafungamano na Allah subhanahu wa ta'ala. Ila ghairi dhalika mimma yuqal, na kuelekea mengineyo katika yale ambayo yanasemwa. Kwa maana hudai wao njia hizo kwamba mtu akizipita ndizo zinazotakasa nafsi na ndizo zinazolea nyoyo na ndizo ambazo zinazofanya kwamba kuwe kuna mafungamano ambayo yalikuwa makubwa mazuri baina ya mja na Mola wake. Kumbe ni njia ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anazichukia, ni njia ambazo zilikuwa si za sawa. Wayusuna na husia wao bil inqita'i anil jamaati wal khalawati fi amakin mudhlima, na hutoa wasia maimamu hawa waliokuwa potovu kwamba wao watu wajikate na jamaa, kwa maana wasihudhurie katika jamaa za swala. Wal khalwa, na vile vile huhusia kwamba watu wakae faragha, fi amakina mudhlimati, katika sehemu ambazo zilikuwa za giza, sehemu ambazo zilikuwa mtu anakuwa yuko peke yake, na hutajiana siku kwamba kuna khalawa za siku 21, kuna khalawa za siku 7. Kwa maana mtu akikaa hapo na akawa yeye ndo amekaa hapo, anafanya maibada, anafanya kadha, anafanya yale ambayo hakufundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba yeye ndio atafikia katika jambo la kuitakasa nafsi, huku ni kujidanganya, kwa sababu jambo hilo hakuja nalo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watardada adhkari khasatan, na vile vile kukariri zile adhkari maalum katika sehemu hizo. Wa alfadhi muayyanatin, na matamshi ambayo yalikuwa maalum. Yuzam, hugambwa na hudaiwa annaha tuzaki, kwamba matamshi hayo ndiyo yanatakasa nafsi. Watuhadhib, na yanalea nafsi. Waturabbi nufus, na yanalea nafsi. Ila ghairi dhalika min ad-da'awa al-batila, na mengineyo katika yale madai ambayo yalikuwa ya batil. Kwa maana kudai kwa huko ni kudai ambako kulikuwa kwa batil, kwa sababu mambo hayo ambayo wao walikuja nayo yako kinyume na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu al-Allama Ibn Qayyim, anasema al-Allama Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, Tazkiyatun nufus, jambo la kuitakasa nafsi, asabu min ilaji al-abdan, jambo la kuitakasa nafsi mpaka nafsi ikakaa katika usawa, mpaka nafsi ikakaa katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri. Jambo hilo ni zito sana, jambo hilo ni gumu sana, min ilaji al-abdan, kuliko hata kutibu viwiliwili. Wa ashaddu, na ni jambo ambalo kwa kubwa sana. Faman zakka nafsahu birriyadhati, yoyote ambaye mwenye kuitakasa nafsi yake birriyadhati, kwa riadha. Riadha manake kwamba ni mtu kukaa faragha kama khalwa, kwa maana mtu akakaa faragha na akawa kwamba yeye anasema hapo anaitakasa nafsi, akawa na ibada maalum. Walmujahadati, na kujitahidi, walkhalwa, na kukaa khalawa, allati, mambo ambayo lam yaji biha rusulu, mambo ambayo hawakuja nayo mitume. Huwa kalmarid alladhi yualiju nafsahu, mtu anayofanya hayo akawa yeye anaitakasa nafsi yake kwa kukaa riadha na kujitahidi na kufanya khalawa, lakini katika utaratibu ambao sio alokuja nao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyo kalmarid ni kama mgonjwa, alladhi, mgonjwa ambaye yualiju nafsahu bira'yihi, anaitibu nafsi yake kwa kutumia mawazo yake, kwa rai zake, kwa fikra zake, hahitaji yeye daktari. Wa aina yaqau ra'yuhu min ma'rifati at-tabib, na wapi rai yake itatokezea na ikaepukana na yale maarifa ya daktari, kwa maana itatokezea wapi? Bila shaka itatokezea katika pahala ambapo alipokuwa pabaya. Farusulu, basi eleweke na ifahamike kwamba wale mitume atba'ul qulub, wao ndio madaktari wa nyoyo. Fala sabila ila tazkiyatiha, hakuna njia ya mtu kuweza kuzitakasa hizo nyoyo, wasalahiha, na kutengenekea kwake hizo nyoyo, illa min tariqihim, isipokuwa lazima watu wapitie njia zao hao mitume, wala aidihim, na wapitie katika mikono yao, wa bimahdhi linqiyadi, na katika usafi wa kunyenyekea, kwa maana wawe ni wasafi kunyenyekea, kuyanyenyekea na kuyafuata yale ambayo walikuja nayo mitume hao, wataslimu lahum, na kujisalimisha kwa wao. Wallahu almusta'an, na Allah ndiyo wa kuombwa msaada. Maelezo hayo Al-Alama Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala ameyataja katika Madariju Salikin. Ukienda katika kitabu hicho juzuu ya pili ukurasa wa 300 utakuta maelezo hayo. Wa aidan, na vile vile, fa jami'u al-a'mal, Sheikh Abdul Razzaq anasema na vile vile basi matendo yote, allati, matendo ambayo laisa alaiha amru nabii, hakuna juu yake amri ya mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, mardudatun, basi hayo ni yenye kurejeshwa, ala sahibiha, juu ya yule bwana wake ambaye alikuwa ameyafanya matendo hayo. Ikiwa matendo ambayo alikuja nayo ambayo anayafanya hayana amri ya mtume wala hayana mafundisho ya mtume sallallahu alaihi wasallam, matendo hayo atakuwa ni mwenye kurejeshwa nayo, kama qala an-nabiyu, kama alivyosema mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ipo katika Sahihi Muslim nambari ya hadithi 1718, mtume anasema man amila amalan, yoyote ambaye atakayetenda matendo, laisa alaihi amruna, hakuna juu ya matendo hayo amri yetu, fahuwa raddun, basi jambo hilo atarejeshewa nalo yeye mwenyewe, ay mardudun ala sahibihi, atarejeshewa yule mtendaji wake matendo hayo. Qala al-Imam Sufyan ibn Uyayna, amesema al-Imam Sufyan ibn Uyayna, Sufyan ibn Uyayna al-Makki na Sufyan Thauri ni al-Kufi. Na baina ya watu hawa wawili au maimamu hawa wawili, ambaye alikuwa ni awthaq zaidi kuliko mwenzake ni Sufyan Thauri. Alikuwa amirul hadithi fi zamanihi, alikuwa ni kiongozi wa hadithi katika zama zake. Na Sufyan ibn Uyayna ni katika maulama wakubwa kabisa. Anasema Sufyan ibn Uyayna rahimahullahu ta'ala, inna rasulallah, hakika mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wasallam, huwa almizanu alakbar, yeye ndiyo mizani ambayo ilikuwa kubwa. Fa alayhi tu'radu alashya, basi juu yake ndiyo panahudhurishwa mambo yote. Ala khuluqihi, juu ya tabia zake mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa maana wewe ukitaka kujigeza na tabia, basi hudhurisha zile tabia za mtume, akishajigeze nazo tabia hizo. Wasiratihi, na mwenendo wake, sira yake, wahadihi, na mwenendo wake.
Fama wafaqaha fahuwa alhaq, basi yale ambayo alikuwa ameafikiana na tabia zake mtume na sira yake mtume na mwenendo wake mtume, basi hayo ndio ya haki. Wama khalafaha fahuwa albatilu, na yale ambayo alikuwa yanakwenda kinyume na yakakhalifiana yakapingana na yale ambayo alikuwa nayo mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hayo yaliyoyapinga ya mtume ni hayo yanahesabika kwamba ni mambo ambayo yalikuwa ya batil. Ameeleza hayo ukienda katika kitabu Aljamiu li Akhlaqi Rawi wa Adabu Sami, ambacho kitabu hicho cha al-Imam al-Khatib al-Baghdadi, ukienda katika muqaddimati kitabihi, katika utangulizi wa kitabu chake utakuta hayo katika juzuu ya kwanza kurasa 79. Walihadha, na kwa ajili hii, wajaba ala man arada tazkiyata nafsihi. Walihadha, na kwa ajili hii, wajaba, imekuwa ni wajibu, ala man arada tazkiyata nafsihi, juu ya yule ambaye alokuwa anataka kuitakasa nafsi yake, an yujahida nafsahu ala ittibai, apambane na nafsi yake juu ya kufuata, wal iqtidai, na vile vile kufuata, wataasi birrasul, na kujigeza na mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Ajitahidi nafsi yake, ahakikishe nafsi yake kwamba inafuata mwenendo wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Walhadharu min almuhdathat, na vile vile kutahadhari kutokana na mambo ambayo yalikuwa imezushwa, walmukhtaraat, na yale ambayo yalikuwa imezushwa na kuundwa undwa, wataraiqa almubtadaati, na njia ambazo zilikuwa za uzushi za bid'a, allati, njia ambazo yadai arbabuha, wanadai wale watu wake, wale mabwana zake waliozusha njia hizo, annaha tuzakki nufus, kwamba njia hizo ndizo njia ambazo za kuitakasa nafsi. Madai yao hayo ni madai ambayo yalikuwa batil, madai yao hayo ni madai ambayo yalikuwa si sawa. Na watu hawa mabwana hawa ambao walikuwa wamezusha, wengi wao ni wale ambao walikuwa katika zile turuqu dhalala, turuqu sufia, zile tariqa zile za kisufi, tariqatul qadiria, tariqatu nashkabandia, rifaiya, shadhilia na nyinginezo. Hawa wamezusha mambo mengi sana ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa ni mwenye kuyafundisha mambo hayo. Kwa hiyo Muislamu akitaka kuitakasa nafsi yake kiukweli, basi aishikamanishe nafsi yake na aielee nafsi yake katika kuyafuata yale ambayo yalikuwa yamethibiti kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, na mtu kuyaacha yale ambayo alikuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akayafuata yale ambayo watu waliokuwa wameyazusha, huku ni kuikandamiza nafsi yake na kuiweka mbali na ule utakaso ambao uliokuwa sahihi. Kwa hiyo tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika jambo la kuzitakasa nafsi zetu, kuhakikisha kwamba nafsi zetu zinakaa katika usawa na zinakuwa ni zenye nguvu za kiroho, na tunamuomba Allah atupe taufiki katika upande huo, biasmaihi alhusna wa sifatihi alula. Allahumma amin. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.